Uffate gorofte warra qeerroo hin qabne gabbatte mooyyofte iko qeerri mamte iro biillee biyyaa yoo iro biilaan dhowwee iro biilaan dhowwee yoo dheedu duukaan dhowwee dheedu duukaan dhowwee yoo marisaalaan dhowwee baay'ee guyyaa jilaa yoo mormallichoo jilaa baay'ee guyyaa jilaa yoo gorfannaa boobulee elemaan ijoollee dhaleni gorfa duubaan bu'ee bubbulooyyaa xiyyaa yoo muchulooyyaa dammaa muchulooyyaa dammaa yoo diimaan aanan dammaa ufatte gooroftee yoo gabbatte gootamtee dansa golba buulaa yoo dheedaan golba buunee jireen golba buulaa yoo koorre biyyee huulaa dansa golba buulaa yoo koorre dhakaa muudaa ufatte gooroftee yoo tiko qeerri mamtee ribeekee foo'ee yoo keetti lubi foo'ee dansa baay'ee qaaraa yoo bitte lola waaraa jiru baatii waaqaa dhalani baatiin geette gallee gosi onaa didee yoo gosu muchaan didee. Magaalaa isaanii qabu wallaalee tokko irraa akka. Oi me waliyo, oi me ode bilaan me waliyo, oi me ode bilaan fande me waliyo, oi me ode bilaan fande me waliyo, oi me noti sabane me waliyo, oi me rocho bilo rarte me waliyo, oi me intala yon kamte me waliyo, oi me intala hame morkai me waliyo, oi me gurba bidan gurba me waliyo, oi me gurba bidan gurba me waliyo, oi me intala maqaan mormaa me waliyo fuudhu gillaafannee me waliyo, oi me hooti saabannee me waliyo, oi me intala gammee diidaa me waliyo, oi me abba moonaan diidaa me waliyo, oi me intala maqaa mormaa me waliyo, oi me intala mataan gorfaa me waliyo, oi me atuu morma akkasii me waliyo, oi me waliyo. Ajoollee bishaan gaaloo tiyya eegoo tuseen addaan dura eegoo guddaa warraan dura eegoo qabee gaafa saayya eegoo olcha bukkeenayya eegoo qabeen qammasite eegoo olchaan qarreessite eegoo tuseen addaan dura eegoo Guddaa warraan dura eegoo. Agaloo kanaas eegoo. Kan harka kennateeloo. Qabeen gaafosayya eegoo. Olcha bukkeenayya eegoo. Ishaan bukkeetiyya eegoo. Ishaan gaalootiyya eegoo. Tuseen addaan dura eegoo. Guddaa warraan dura eegoo. Agaloo kanaas eegoo. Kan harka kennateegoo. Ibiddirroo daandeegoo. Harkaan guloo daandeegoo. Amna duuloo daandeegoo. Ayyoo garaan daandeegoo. Olla keessoo daandeegoo. Ilaan guloo daandeegoo. Ishaan bukkeetiyya eegoo. Guutii isaanii beekaadha.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama SemaNaCitizen, na mbele yetu hii leo wako Wagabra ambao wanapatikana katika kaunti ya Marsabit hapa nchini Kenya, na hii leo tutakuwa tunaangazia tamaduni zao. Wameimba nyimbo kadha wa kadha hapa, na vilevile kabisa tutakuwa tunaangazia tu baadhi ya mambo ambayo wameweza kutufikisha kuja nayo katika studio hii leo, ili tuwe ni wenye kuelewa ule utamaduni wao katika eneo hili. Na sasa labda tutakuwa tunazungumza tu na baadhi yao ili waweze kuwa ni wenye kutusemezesha na kututambulisha kile ambacho kinaendelea na tamaduni zao za Kigabra. Sijui kama tutakuwa tunaanzia na wewe, utueleze tu wimbo ambao umeimba sasa, unamaanisha nini na ni wimbo ambao unaimbwa wakati mgani?
Asante sana. Hizi nyimbo zenye tumeimba sisi wamama ni ya ngamia. Sisi tunajivunia sana, tunapenda ngamia sana kama jamii ya Wagabra. So hiyo nyimbo ni ya ngamia. Yenye ilifuata ni ya msichana wakati ile ameolewa. Ile yenye ilifuata ilikuwa ya watoto. Kipindi watoto wanapozaliwa tunakuwa na ceremony.
Kwa hiyo kuna sherehe wakati ambapo mtoto anazaliwa anaimbiwa wimbo.
Na
Huwa inaenda namna gani katika jamii ya Wagabra?
mtoto akishazaliwa ni kenye tunafanya tuseme kama ni tunaishi kwa vijiji. Sasa kama kijiji ni kama manyumba kama 200, asubuhi kuna watu wanaenda kusema ya kwamba kuna mtoto amezaliwa. Sasa tunatuma kitu tunaita kidude, tunatuma na tumbako, kijiji yote wanajua hii ndio tunatuma.
Kinaitwaje hicho kidude?
Tunaita katel.
Katel.
Katel. Katel sasa inazunguka kijiji nzima ndio mtoto ajue, watu wajue mtoto amezaliwa. Alafu baadaye, kisha baadaye wanavijiji wanatuma maziwa, zawadi mbalimbali. Kama ni mtoto kijana amezaliwa, ceremony ni tofauti kidogo. So kuna nyimbo mingi wakati kijana anazaliwa. Wakati msichana anazaliwa, ceremony iko, tunachinja, lakini wimbo hatuimbi. Msichana Mgabra anaimbiwa wakati wa harusi.
Kwa hiyo kuna kuchinja tu, lakini hakuna nyimbo wakati wa kuzaliwa kwa msichana wa Kigabra.
Yes, kwa msichana hakuna nyimbo, tunaimba sana wakati wa harusi.
Labda kueleza tu ili kuelimisha mtazamaji kuambatana na mavazi ambayo tunaona mbele yetu hii leo. Na kuna Rashid ananiambia kuna vitu ambavyo viko pale nyuma ambavyo pia tutakuwa tunaviweka hapa mbele.
Kuna vitu tofauti, labda pengine mpiga picha aje atueleze kabla tuende kwa mavazi, tujue vinatumika wapi, kinaitwaje na kinatumika wakati gani, labda kutusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaweza kutuelimisha.
Labda Labda tunaweza tukazileta tu hapa mbele ili ziwe zenye kuangaliwa vizuri na mtazamaji wakati ambapo
Iko na maziwa. Iko na maziwa.
labda moja baada ya nyingine utueleze tu vifaa hivi ni vipi.
Usibebe hiki kuna.
Haya.
Sasa naomba mwenzangu aendelee.
Naam, labda kwanza kabisa utujitambulishe kwa jina, alafu tueleze tu kile ambacho tunaona hapa mbele yetu kinatumika wakati mgani na kinaitwa vipi kwa Kigabra.
Asante. Kwa majina naitwa Abudo, mimi ndio mwenyekiti wa wasomi wa Gabra hapa Nairobi, na tunashirikiana na wenzetu hapa ili kusherehekea utamaduni wetu kesho jioni katika ukumbi wa Bomas. Hizi vifaa, hii tunaita chicho. Chicho ni kama kibuyu ya kuweka maziwa haswa ya ngamia ama mbuzi, na ni kama storage kuwekea, na bwana akioa anayo yake na bibi pia anayo. Hii inaitwa gorf ya kukamulia maziwa ya ngamia haswa. Gabra wanapenda sana ngamia. Ngamia ni kama mungu yao mdogo. Hata kifa huwa hawaongei sana, wanakuja tu kukaa chini, ni kama kuombeleza.
Naam, na labda kifaa hichi kinaonekana kama ambacho kinaweza kikavuja ni
Vile imeundwa na umakini.
Aha.
Wamama wale wa nyumbani wanajua kuunda hizi na wanahakikisha kwamba hakuna ile nafasi lolote ambazo zinapatikana hapa. Na baada ya kukamuliwa na kuwekwa pengine kitu inaitwa korasum. Korasum ni sasa ile wana spray ndani miti tu ambayo wamezichoma choma inakauka, na wakianza kuweka maziwa inakuwa permanent hivyo na itafuja. Wakati itavuja, either itaundwa tena ama nyingine pia itafutwe.
Oh.
Hii inaitwa mano.
Naam. Mano.
Mano ni ya kuweka, ni kama stool ya kuwekea nguo, lakini kuna marashi wanawekanga hapo chini. Sijui kwa jina letu inaitwa kai.
Aha.
Sasa hiyo kai wanaweka ama undi, wakiweka inatoa moshi,
Aha.
Kwa hiyo unafukiza zile nguo.
lakini wanafunika.
Aha.
Sasa hiyo nguo inanuka vizuri sana. Hasa wakati bibi, hasa wakati wasichana wanaolewa ama watu wakiwa wapya wanapewa fursa ya kutumia sana hii kitu, na pia kuleta harufu katika nyumba.
Labda ushikilie tu mic vizuri. Aha. Naam.
Na hii inaitwa hii ni sawa na hii inaitwa moka, ni ya kuchukua na you know, bun. Bun ni like coffee, you know, the raw ones. Wanapika nayo, alafu wakati wa mtoto kuzaliwa ama wakati wanafanya maombi wanatumia hii kugawanyia watu.
Naam. Aha.
Na hii inaitwa budunu, mudunu ama budunu. Mudunu ni sasa kikombe cha Gabra kutumia hiyo kahawa wakipika. Hasa inatumika sana kwa kwetu. Hii inaitwa ikimire. Ikimire ni kama straw ile ya kusungusha maziwa.
Aha.
Mix, wana mix ile maziwa ile ya mala. Unaona hawa wanajua sana.
Naam.
Na hii inaitwa okole, ni ya kukamulia ng'ombe ama mbuzi. So hii pia inatumika wakati wa mvua, lakini ngozi yake yenyewe ni tu ngozi ya wanyama ndio wanaunda hivi, wanatengeneza.
Kwa hiyo imetengenezwa kwa muundo wa ngozi ya mnyama.
Ndio. Wanakausha, wanaweka chini ya ardhi alafu wanaamka. Hii inaitwa kil. Kil ni kama mafuta ya kupaka ya wasichana hasa. Wanaume wa Gabra wapaki sana mafuta kwa mila zao. Ni hatia sana.
Kama mimi tu.
Wanatembea kama wameparara parara kama Rashid.
Ni kama wewe tu. Hata wewe unakaa umeparara kiasi.
Aha.
Sasa hii wanaziweka ndani, kuna kitu inaitwa fito. Fito ni kama ni kitu kama miri, kitu inatoa harufu mzuri, wanaifunika pamoja nayo ndio wanatumia.
Naam. Aha.
Hii wanatumia guard ile ya miti alafu na ngozi. Hii nimesema sio?
Naam.
Na hii inaitwa kori. Kori sasa ni kuweka pamoja na hii niseme, ni vile tu ni tofauti aina. Imerembeshwa. Ni kuweka hiyo bun ambayo pia inaitwa coffee. Wanaweka ndani alafu wanaserve, wazee ndio wanatumia kuserve.
Kuna hiki kifaa kimoja ambacho bado ehe.
Gani? Oh, hii sasa ni inaitwa soror.
Aha.
Inawekwa maji ama maziwa. Ni kama mineral water, mtu akibeba anabeba na plastic.
Kwa hiyo ni ya kutembea nayo wakati.
Kutembea nayo ama kuweka kwa nini shingo ya ngamia
Aha.
Wakati wa kuchunga ngamia hasa.
ama kwa punda pia. Saa zingine wale kusikiza kuna punda, kuweka maziwa ama
Naam, bila shaka tutakuwa tunarejea zaidi ili muweze kuchanganua tamaduni za Wagabra na upande wa mavazi baada ya muda usiokuwa mrefu. Umeona mtazamaji kwamba walikuwa na tabia ya kubeba maji ama maziwa kutoka hapo zamani, maanake wakati huu kwa sasa tunaona sana watu wakitembea na zile chupa za maji, kama mwelekezi wangu mmoja ambaye ananiambia ni wakati wa kupumzika kidogo, akona water bottle pale.
Labda sasa unaweza kuangalia tu Faida akigeuka utaona binti akiwa tayari amejihami.
yes. Sasa
Aha.
Ako tayari kwa
hii sasa wakati anaolewa
Ehe.
Aha.
anapewa hii na mzazi wake, kwa sababu kana kwamba hii sasa ni halali, ni yake ya kuwekea bwanake maziwa ama maziwa mala, na yeye ni ishara kwamba ameolewa na ni sasa mke wa Mtu fulani halali.
Naam. Naam. Bila shaka hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, usiondoke uliko, tunarejea sasa hivi.